Elimu ya afya na matumizi sahihi ya dawa kwa wananchi imetajwa kuwa njia mojawapo itakayosaidia wananchi kuondokana na mzigo wa gharama kubwa za matibabu ya maradhi mbalimbali ikiwemo kisukari na maradhi ya figo. Hayo yamebainishwa na Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania PST Fadhili Hezekia wakati wa semina kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa.
Tukitokea kwamba ukubwani tumepata changamoto ya macho, tutakuwa tofauti na wale wenzetu wenye vipaji maalum. Sasa sisi tutalazimika kuondoka kwenye majukumu, kwa sababu ni ngumu kujifunza ule uwezo wa kipaji maalum kuweza kuendelea na huduma hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kuwahi kuelimisha, kuwataka watu waende kwenye vituo vya afya wapate huduma mapema ili kuepusha upofu, kwa mfano kwenye kisukari. Pili, kwenye kisukari kama mtu atachelewa kutibu, anaweza akapoteza figo, uwezo wa figo kufanya kazi. Ukipoteza uwezo wa figo kufanya kazi, mashine ya kusafisha damu maana yake ni kama 250,000 na inatakiwa usafishe kila wiki. Kama mgonjwa anahitaji dawa zinazohitaji cheti, basi anakwenda hospitali, anamuona daktari, anapimwa, akirudi pharmacy anapewa dawa kulingana na kipimo, badala ya watu kukimbia pharmacy na kwenda kupewa dawa tu ambazo mwisho wa siku zinaweza zikaleta madhara.
Kisha akasisitiza ushirikiano kati ya wataalamu wa afya na wafamasia.
Kila mmoja aweze kuruhusu taaluma ya mwenzake iweze kufanya kazi vizuri, lengo likiwa ni kwamba mwisho wa siku huduma inayomfikia Mtanzania iwe ile ambayo ni toshelevu na haki yake kwa mujibu wa kada zilizopo kumhudumia yeye.
Na baadhi ya wataalamu wa afya walioendesha zoezi la upimaji wa afya katika viwanja vya Mnazi Mmoja wakaeleza umuhimu wa upimaji wa afya kwa wananchi.
Yako magonjwa kama presha, iko kama kisukari. Ukipima afya yako maanake unaweza kutambua kama kuna mabadiliko yote aidha mazuri au mabaya na kuchukua tahadhari.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza katika viwanja hivyo kwa ajili ya kupima afya bure na kuchangia damu wakawa na neno.
Tunajaribu kucheki ugonjwa kama unao, kwa sababu kujua ugonjwa mwanzoni ni mzuri zaidi kuliko kujua baadaye.
Nimekuja kwa ajili ya macho ili niweze kufuatilia macho yangu kama yana shida yoyote.
Ushauri wangu wa Tanzania, ninachowaomba kwamba na wao wajitolee kuchangia damu kwa sababu hili jambo sio la mtu mmoja.
Mimi naitwa Idrisa Zuberi Mwikaro. Sogea hapa kupata huduma hizi mara moja, maana ukienda hospitali kuna malipo, wakati mwingine watu hawana chochote mfukoni, lakini hapa ni bure. Ndio maana tukaitikia wito huo. Ukisikia wamekuja watu watoa huduma kama hizi, ni vizuri ukawahi ukaangalie afya yako mapema, kwa sababu haina gharama. Gharama yako ni usafiri wako tu wa kufika kituoni walipo hao watoa huduma.
Ningependa kuambia Watanzania wenzangu wakipata fursa kama hizi kuja sehemu kama hizi kuchangia damu wazitumie, kwa sababu katika kuchangia damu kama nilivyosema hapo awali unawasaidia watu wengi sana. Wanavyosema wao ni kuwa damu yako moja inaweza kusaidia mpaka watu watatu. Kwa hiyo ni zoezi zuri sana kama ukiwa Mtanzania mwenye afya na umeshafikia umri wa kuweza kuchangia damu, basi ni kitu kizuri kushiriki.
Vinto Ladislaus Ukani. Fursa kama hizi ni muhimu, japokuwa wengine wengi wamesikia, lakini wengine wanasubiri kwanza. Mlokuja mkishapata huduma na mtaona kesho idadi ya leo ni tofauti na kesho na siku zingine. Na mimi siondoke hapa mpaka kieleweke. Asante.